Naam. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Kuna
Mimi nauliza pale Nabii Yunus baada ya kukutana na yule kijana akaambia kwamba nenda kule katika mji wa Ninawa ukawasalimie.
Nabii Yunus, naam. Ndio. Wa Ninawa.
Ye kutoka pale alienda wapi?
Yunus baada ya kutoka pale kule hakurudi.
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 Alienda kwenye mji gani?
Alikokwenda kwingine Mungu ndiye anajua, lakini alikwenda katika maeneo mengine.
Inshallah.
Na Mtume Yunus watu waliommuamini ni 100,000 au zaidi ya 100,000. Waliosalia wote walimkataa. Na Mtume Yunus alikwenda wapi? Kama unakwenda Palestina, Palestina kuna maeneo mengi sana, ile inaitwa ni Ardhul Anbiya, ardhi ya mitume. Kuna maeneo ambayo walipita na alama zipo. Kwa hiyo katika maeneo ambayo alipita Mtume Yunus pia vile vile ile eneo lipo na Ayubu lipo. Naam.
Hilo ndio kwanza. La pili, katika sunna ya haja, sunna za haja, zile sunna za haja, Nimesoma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin mara 41 ndani ya sijida, na nataka kuomba sasa haja zangu nitumie lugha yoyote ile pale, au ni lazima nitumie Kiarabu?
Naam. Suratul sunna za haja. Wakati ukiwa kwenye sijida, kwenye sijida ni vizuri baada ya kumaliza njoo ukae tahiyatu. Ushakata tahiyatu, ushatoa salamu, halafu utaomba kwa lugha yako unayoijua na kwa hisia, maanake utataja hata mambo ya ndani. Sawa, na Mwenyezi Mungu atakusikia.
Asante sana.
Asante.